Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo, ikiwa leo ni Dominika ya 24 na masomo yetu ni mwaka B wa kanisa. Leo basi, ikiwa ni Dominika 24 mwaka B wa kanisa, ujumbe wa neno la Mungu unaongozwa na zaburi yetu ya wimbo wa katikati, nitaenenda mbele za Bwana katika nchi ya walio hai. Haya ni maneno ya Zaburi ya 116 ikituambia tuenende katika njia ya Bwana na kutenda vyema katika njia hizo za Bwana. Zaburi inaendelea kusema kwamba anayenenda katika njia hizi alizungukwa na maadui, lakini basi akawashinda wote. Zaburi hii ni ushuhuda wa Daudi mwenyewe ambaye katika historia ya maisha yake basi alipata kuenenda katika njia ya Bwana. Hakuichagua njia ya muovu, na katika kuenenda katika njia hii ya Bwana, Daudi alikutana na uadui mwingi sana. Unajua baadhi ya maadui wa Daudi ambao waliwashinda. Kwanza kuna Goliati ambaye kutoka kwa Wafilisti, alipambana naye na akaweza kumwangamiza, lakini kutoka kwa Sauli ambaye alikuwa ni mfalme, lakini baadaye tena Absalom, alikutana na Absalom mtoto wake na akaweza kushinda. Lakini kwa nini Daudi alishinda? Ni kwa sababu alikuwa anaenenda katika njia za Bwana. Njia ya Bwana ni ulinzi tosha, hutoa ulinzi wa hali ya juu kabisa, tofauti na njia ya shetani. Njia ya shetani ni ya wasiwasi, na anayetenda uovu kila mara yupo kwenye wasiwasi. Mtu anaye kama mtoto ambaye ameiba sukari ndani, akirudi, umeiba sukari? Umeiba sukari? Bahati mbaya ukute kuna kimoja kimejishika hapo. Unajua kabisa kwanza anatetemeka. Mtu aliyeiba na anajua kabisa moyoni ameiba, hawezi kuwa na raha. Kwa hiyo dhambi inamfanya mtu anakuwa na mashaka, lakini ikiwa umenenda katika njia ya Bwana unakuwa jasiri. Kwa hiyo njia ya shetani ni ya wasiwasi, na anayetenda uovu kila mara yupo kwenye wasiwasi. Bwana atakuokoa hata upatwe na matatizo kiasi gani, ikiwa umeamua kuchagua njia yake. Hata kama upitie kwenye mateso, Bwana atakusaidia tu. Zaburi hii inatumika kutilia mkazo juu ya ujumbe wa somo la kwanza. Tunaona kwamba aliyenenda kwenye njia ya Bwana ni yule mtumishi mwaminifu anayeongelewa na Nabii Isaya katika somo letu. Mtumishi mwaminifu. Na kweli huyu mtumishi mwaminifu alikumbana na uadui mkubwa sana, lakini njia ya Bwana ilimtetea sana. Huyu mtumishi alikuwa mkuu, mwenye uwezo, mtiifu na aliyependwa na Mungu sana. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amechagua kuenenda katika njia ya Bwana. Lakini cha ajabu ni kwamba hakupokelewa vizuri na watu. Ndivyo ilivyo, ukiwa mwaminifu, ukiwa mkweli, ukiwa unasimamia ukweli, ujiandae kupata maadui. Utapata watu wema wachache na maadui wengi. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Bwana naye pia alipata uadui. Alishangaa kwamba anapata uadui kutoka kwa watu. Tunaambiwa kwamba walimdharau, wakampiga na kumtaka kabisa hata asiwasogelee. Lakini sasa huyu tumaini lake, huyu mtumishi tumaini lake lilikuwa ni Mungu. Mungu alimpatia moyo wa gumigume, akawa haogopi, akawa anakaza macho, lazima aingie kwenye ukweli. Akakaza moyo kwa Mungu na hakika hakushindwa na matukano na mapigo ya adui zake, aliweza kuyashinda. Uvumilivu wake na maisha yake bora aliweza kuwafikia wengi. Kwa kupigwa kwake wengi waliokolewa. Ndugu zangu wapendwa, tunaposikia maneno kama haya ya Nabii Isaya, moja kwa moja inatupeleka kwenye utimilifu wa unabii huu kwamba ulitimia kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu mtumishi mwaminifu ni Yesu. Hakuna nabii aliyekuwa na sifa hizi katika ukamilifu wote kama Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu mwenyewe ndiye mtumishi mwaminifu wa Mungu. Yeye ndiye aliyekataliwa na watu wake, lakini Mungu alimpatia moyo mgumu, ambapo basi aliweza kushindana na yale matukano yao, moyo mnyofu, moyo wa kuweza kuvumilia. Aliishi kiaminifu, na hili liliwafanya watesi wake wakose cha kumkamata nacho. Walijaribu kutunga makosa ya uongo ili kumshtaki, wakaishia kushindwa. Ndivyo ilivyo. Yaani uadilifu ni vazi la kumtetea mtu. Hata wewe kwenye maisha yako jitahidi tu, yaani uishi vizuri tu. Watu watatafuta kila njia ya kukuangamiza, Lakini nakwambia hawataweza. Leo Yesu mbele ya wanafunzi wake anajitangaza kwamba yeye ni Masiha na utume wake ni kama huu wa huyu mtumishi wa Mungu. Yaani atawaokoa kwa njia ya mateso ulimwenguni, ataokoa ulimwengu kwa njia ya mateso. Huku kwa wanafunzi wake kumkubali Yesu kama Masiha kulikuwa ni kwa muhimu, kwani hadi sasa kipindi hicho ilikuwa ni mapepo tu yanapiga kelele kwamba yanamfahamu Yesu. Tunakujua wewe nani? Kwenda kwenye sinagogi huko Kapernaumu akasema tunakujua wewe nani? Wewe ni Masiha mwana wa Mungu, una nini nasi? Mapepo ndio yanayokiri, lakini hao mitume na baadhi ya watu walikuwa bado hawajajua kama Yesu ni Masiha. Ni mapepo tu yalikuwa yanamtambua na kumkiri kuwa Masiha hadharani. Sasa siku ya leo mitume kupitia mkuu wao Petro anamtangaza Yesu kama Masiha. Tunamshukuru Mungu. Sasa mitume wameshaanza kuelewa na Petro anakuwa wa kwanza kusema wewe ni Masiha mwana wa Mungu. Sasa tofauti na yale mapepo, yani Yesu alikuwa mapepo tu alikuwa anamkiri, mitume walikuwa hawajaanza kumkiri. Sasa mitume ameanza kumkiri. Anawaeleza kwamba yeye ni huyu mtumishi mwaminifu wa Mungu atakayeteswa na aliyetabiriwa na Nabii Isaya. Wanafunzi wake wanakataa kwa sababu kwao Masiha ni mtu aliye hodari, mwenye nguvu, pengine kama kina Adolf Hitler, wakina Benito Mussolini wa Italia kipindi hicho, pengine watu machachari wa dunia ambao wamewahi kuishi, mwenye nguvu, lakini yeye hayuko hivyo. Yeye hakuja kupindua Warumi ili wao wawe huru. Badala yake yeye amekuja kuwaondoa kwenye utumwa wa kifo na aibu. Hizi ndizo sababu za Petro kukataa unabii, kwa sababu alikuwa anajua Masiha ni mtu wa juu sana. Hapa Petro anaitwa Shetani, kwani Shetani ni kiumbe kinachovuruga mpango wa Mungu. Na hivyo basi Petro hapa anavaa sura ya Shetani, na ndio maana Yesu anamkemea kwa ukali, kwani lipepo ni lazima likemewe. Na wewe usicheze na mapepo. Watu wanaomuendekeza Shetani, wanaoendekeza taratibu za Shetani, lazima uwe tayari kuzikemea, uwe tayari kuwa mtetezi kwa ajili ya mambo ya Mungu. Ndugu zangu, kwenye haya masomo mawili pamoja na zaburi zetu tunaweza tukajifunza mambo haya yafuatayo. Kwanza, Yesu anatualika kila mmoja kuwa mtumishi wa Bwana. Daudi alikuwa mmoja wao, nasi tuwe watumishi. Lazima tuishi kiaminifu, tujitoe kwa ajili ya wengine na kuleta faraja kama huyu alivyofanya huyu mtumishi wa Mungu. Tusiwe watu wa kulalamikiwa au kwamba tunafanya vibaya kila mahali. Tusiwe kero kwa watu, watu watuchoke kirahisi na kutuona kwamba hatuna baraka yoyote. Tusiwe hivyo kabisa, tuwe watumishi wa Bwana, watumishi wa Bwana wanaolindwa na uadilifu. Ukiwa mwadilifu utawashinda wengi, watakuletea visa lakini utashinda tu. Lakini ukiwa na makando kando, kweli watakushinda kirahisi sana. Jitahidi kuwa mwadilifu ili uweze kutetewa na uadilifu wako. Makando kando yanakufanya ushindwe kumfikia mtu yeyote. Hata ukitaka kuhubiri wanakukataa kwa sababu wewe mwenyewe wanakujua ukoje. Ondoa makando kando yako ili uweze kuwa na nguvu ya kimaadili, kama nilivyowahi kuambia, uwe na nguvu ya kimaadili, usiwe kama ng'ombe aliye katika mkia ambaye hawezi kufukuza nzi, hawezi, yani huwezi kuonya. Mtumishi wa Bwana lazima uwe na ule utayari wa kubeba msalaba, sio unakimbia kimbia tu. Uwe tayari kuvumilia, upate matatizo uvumilia. Angalia Daudi alikumbana na adui mkubwa na mkali kweli. Mfalme Sauli anapambana na mchungaji wa kondoo. Ni kama vile rais wa Marekani aje apambane na mwenyekiti wa kijiji. Wapi na wapi, mambo yaendi. Daudi alibeba msalaba huu na kumtumainia Mungu na kushinda. Hakuogopa. Usiwe pia mtu wa kuogopa shida, uwe kama Daudi. Ni kama Mkristo anayeogopa uchawi, mtu anayeogopa pengine hata kulala mwenyewe, kama nilivyowahi kuambia Dominika iliyopita. Jitahidini kuwa wajasiri, onyesheni kwamba ni watu mnaoamini Mungu, mnaoamini nguvu ya Mungu. Aminini kwamba Mungu anawatetea. Jamani, msitikiswe. Mtu anakuambia naenda kwa mganga kukuloga, unaogopa, unatetemeka, unaenda kupiga magoti. Hapana, onyesha kwamba nguvu za Mungu zina uwezo wa kukulinda. Nguvu za Mungu zina nguvu kuliko za waganga. Uwe mfano wa watu wanaomtumainia Mungu, ili watu wakikuona basi wajue kweli wewe ni mtu ambaye unamtumainia Mungu. Unakuta kazee fulani ndio kanaogopa ushirikina, kanabadilisha dini, au unamshangaa umetetiwa na Yesu tangu mwanzoni, unakuja unafikia mahali unakuja unabadilisha dini. Kwa kweli sio sahihi. Usikubali, sio sababu ya makwazo. Kubali mtu wa kutetewa na Mungu, onyesha kwamba Mungu ndiye msaada wako, ndiye mtetezi wako. Mtumishi yupo ili wengine wafaidi. Na hii ndiyo imani hai isiyo mfu ambayo haijafa, anayoisemea Yakobo kwenye somo la pili. Ukimtembelea mtu usiende mikono mitupu, nenda na kitu, toa suluhisho, kuwa mtumishi wa Mungu. Usiende tu kusema Yesu akuponye, Yesu ndio faraja yako. Haya ni maneno matupu. Jitahidi pia kubeba kitu. Ubebe, umuelekeze pia daktari yuko wapi, tumia dawa hizi na hizi. Hiyo ndio faraja. Tusiwe tu watu wa maneno matupu, tuwe pia watu wa kutenda. Imani yetu isiishie tu kwenye matendo tu, amini kwenye maneno tu, tuwe pia watu wa kusema na kutenda hapo hapo. Hata unaposali onyesha upendo, onyesha upendo. Sio tu sehemu tu ya kujiombea tu wewe mwenyewe, onyesha pia upendo kwa wengine. Wewe mwenyewe uwe pia mtu wa kujiombea, lakini uwe pia mtu wa kuombea wengine. Angalia mwenzako aliye pembeni anapigika, muombe. Na kwenye kusali omba ili ukipata uwasaidie wengine. Na hata siku hizi wale wanaoomba scholarship lazima wanakuuliza, hivi unavyoomba kwa ajili ya nini? Usome kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya wengine. Usiposema kwa ajili ya wengine, pengine kwa ajili yako, sijui fanya nini, utashangaa tu hamna kitu, hawakupi scholarship. Kwa hiyo omba kwa ajili ya wengine, uwe mtu wa kuomba pia kwa ajili ya wengine. Uombe kwa Mungu, usali kwa Mungu, ili kile ambacho Mungu anakupatia uweze pia kuwa msaada kwa wengine. Usiombe kwa ajili yako tu mwenyewe tu, omba ili. Na ndio maana sala, nishawahi kuambieni, sala inayojibiwa haraka mara moja, sala ya kuomba kuwa mtumishi wa wengine. E Mungu nisaidie niweze kuwatumikia wengine. Wakina Mama Teresa Calcutta walifanikiwa kwa sababu waliomba kwa Mungu ili kuweza kusaidia maskini, kuwasaidia wengine. Wengi tunaomba kwa ajili yetu, na ndio maana hatupati. Tunaomba ili tuwe juu ya wengine, tukanyage migongo ya watu tu, tuonekane sisi ni wa hali ya juu. Hapana, omba kwa ajili ya utumishi. Omba ili uweze kuwa mtumishi mwema wa kuwatumikia wengine. Omba ili uweze kuwa mjumbe wa Mungu wa kuwatetea watu. Hili hakika utapata. Yesu ni masiha wetu, ndiye mtumishi mwema. Kila mmoja akawe masiha na aanze kwa kuwa mtumishi mwema, achukue msalaba wake na kujitoa kwa ajili ya wenzake. Unakumbuka ile injili yetu ya Mathayo sura ya 24 kwenye mstari wa 42, wakati Yesu anaongea kuhusu hukumu. Tendo la kulisha wenye njaa na kuvisha wasio na nguo ni la muhimu kuliko vyote. Nakumbuka, mliowatendea wadogo mlinitendea mimi. Haya ni mambo ambayo tunapaswa tuyafanye, tuyatende, yapambwe katika utumishi wetu. Matendo kama haya madogo ya kuwasaidia wenye njaa, maskini, linampatia mtu moja kwa moja tiketi ya kuingia mbinguni. Maneno yanaposikika kwamba vyema, mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Sisi kama watumishi wema tuyatende haya matendo ya namna hii, ndugu zangu. Tuwe na siku ya matendo ya huruma, kama vile pengine wenyewe mpo kwenye shule, mjibane, mpelekee watoto yatima, wazee wasiojiweza, kama parokia mwende, kama familia, kama kampuni, tubane kitu kwa ajili ya wahitaji. Wapo wengi sana ambao hawana kitu. Kuna watu hawana maisha kama mlionayo nyinyi. Mnapofanya hivi, mnamuonyesha Mungu kwamba kwa kweli Mungu umetupatia, lakini hawa pia wanastahili. Yaani Mungu anafurahishwa sana na ukarimu wako. Na chochote ulichowatendea walio wadogo, Yesu atakumbuka. Hata wale waliosema kwamba kwani tulikutendea lini? Akasema mliwatendea wadogo, mlinitendea mimi. Yesu hasahau. Wanadamu unaweza wakawatendea mengi wakasahau, lakini Yesu yeye hasahau, anakumbuka. Kwa hiyo nakuomba na wewe tenda yaliyo mema, Yesu anakumbuka hata kama hasahau kabisa, na atakujaza baraka ambazo utashangaa. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Kila mahali kuna baraka za Mungu. Kila mmoja amebarikiwa kwa namna yake. Tusiwe wachoyo, tujitoe, tuwasaidie maskini, tuwasaidie wasiojiweza, ili basi baraka hizi zitusaidie, zitatufaa sisi. Unatoa kwa ajili ya wengine, wengine wanafaidi, lakini unakuwa unajiwekea wewe hazina. Waswahili wanasema wema hauozi. Jitahidi basi kutenda vizuri ili haya yote yaweze kukupamba kama mtumishi mwema wa Mungu. Lakini usiogope kupambana na changamoto mbalimbali. Utakutana na changamoto, utapata uadui kama nilivyokuambia. Jitahidi kuwa mwadilifu. Wengi wanalalamika sana wakati wa matatizo. Punguza kulalamika. Nasema punguzeni kulalamika, ongeza kushukuru. Yaani shukuru kwa kila jambo. Punguza malalamiko.
Ongeza shukrani. Punguza masengenyo, ongeza sala. Yaani jitahidi kupunguza maovu, punguza na ikiwezekana futa kabisa, ili uweze kuwa mwema na Mungu aweze kukupatia baraka. Basi katika Dominika leo tuombe neema ya Mungu ya kuwa watumishi waadilifu tunaoenenda katika njia za Bwana. Wengi hatuenendi katika njia za Bwana, ndio maana tuna hofu nyingi, hatuaminiki, hatuwezi kukabidhiwa chochote kwa sababu tumechagua kuenenda katika njia zetu wenyewe. Njia zetu wenyewe zina makorongo, zina milima mingi, zina mateso mengi, tunachoka mno. Sheria ya Mungu huiburudisha nafsi, tunaambiwa. Sheria ya Mungu hututia hekima. Tuchague kutembea katika njia za Bwana, katika sheria za Bwana. Tutametameta na hakika wengi watavutwa nasi na wengi watamjua Mungu kupitia sisi. Nakutakia yote mema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda na kukutunza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.